Yes, bana, direct kutoka pande za viwanja vya Jamhuri hapa ni Sajabe Online TV. Bana, nikukaribisha kama ni mara ya kwanza unajiunga, basi hujakosea. Ingia mjini YouTube, subscribe, like and kushare. Bana, leo ndani ya Sajabe Online TV nimepata bonge la surprise kwa ajili yako, sio bana? Nimekutana na moja kati ya wafalme wa muziki wa Singeli, sio bana? Anaitwa Sholo Mwamba. Bana Sholo, inakuwaje?
E bwana, shwari kabisa.
Bana, kwanza hongera kwa performance ya leo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na pili hongera kwa sababu na inspire vijana wengi waliopo mtaani kufanya muziki wa Singeli, right?
Ya, asante sana.
Bana, kwanza unaongeleaje platform ya leo ya serikali wameandaa kitu kama hichi? Wewe ni msanii na katika muziki wako unahitaji ubunifu. Unaongeleaje platform ya leo ya masuala mazima ya ubunifu iliyoletwa na serikali?
Kwanza hapa mimi kwanza nimefurahi hata mimi mwenyewe kama unavyojua historia yangu au muziki wangu kama unavyojua ni muziki ambao umetokea mtaani. Kwa hiyo kupata matamasha kama haya yanazidi kunifundisha mimi ni jinsi gani ya kuendo na mashabiki zangu na kuendo katika muziki wangu ili niwe na nidhamu, niwe na vitu vingine vizuri katika nafasi yangu ambayo nilikuwa nayo. Kama unajua juzi tu nimetoka kuchukua tunzo tatu, au sio?
Yeah.
Kwa ni jinsi gani muziki wangu unazidi kukua, mimi mwenyewe nazidi kukua.
Hongera.
Kwa maana hiyo ninapopata matamasha kama haya nazidi kuimarika, kujijenga zaidi kupitia serikali yangu, kupitia muziki wangu. Kwa maana hiyo nimejifunza vitu vingi, naona hapa kuna ubunifu mwingi, au sio bwana? Ukipita kuna mabanda mengi sehemu nyingi, umeona bwana, kila mtu ameweka ujuzi wake. Kwa hiyo inaonyesha kabisa Tanzania tunaweza, au sio? Kama kuna baadhi ya sekta zikiwezeshwa, naamini zitaleta mabadiliko makubwa sana kupitia nchi yetu hii na serikali yetu. Kwa maana hiyo tu naiomba serikali yangu iweze kuangalia sekta mbalimbali ambapo wanaweza kuona kabisa wataweza kuwawezesha watu, wawezeshe ili waweze kupata vya kwetu, kwa sababu nimeona kabisa kuna vitu naona kabisa kumbe vitu hivi vinawezekana kabisa kutengenezeka Tanzania. Ya, kwa hiyo mimi nimejifunza vitu vingi na furahi kuwepo hapa. Nashukuru Wizara ya Elimu ambayo inaongozwa na waziri wetu Profesa Mkenda. Kwa maana hiyo mimi nafurahi sana sana.
Hongera nyingine ni kwa ajili ya tuzo. Hongera sana kwa kupata tuzo.
Ya.
Na tuzo imeleta picha gani katika muziki wako wa Singeli?
Picha ambayo imeleta au naamini itakuja kuleta ni mapinduzi makubwa sana, kwa sababu mimi naamini nina nafasi kubwa sana kwenye mziki wangu wa Singeli. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda na mimi nazidi kujifunza, watu wananifundisha, na jaribu kukaa na watu wa kuelekeza nini ufanye, nini unatakiwa ufanye. Kwa maana hiyo naamini Mwenyezi Mungu atanibariki na ndoto yangu ambayo naiota kila siku au naitegemea kuja kuwa nayo itafanikiwa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kupambana na kumsikiliza kila mtu ambaye unaona kabisa hichi kitu akikuelekeza kitakufaa ama hakitokufaa.
Yes. Current tumeona muziki wa Singeli ulikuwa umeteka soko sana, lakini current tumeona muziki wa mapiano hapa katikati umekuja kuteka soko la muziki wa Bongo. Wewe kwako unaongeleaje?
Unajua burudani au mziki mzuri kokote kule unasikilizika tu. Amapiano sio Tanzania tu, amapiano kokote umepenya. Kwa hiyo wamejitahidi, wamefanya mziki mzuri, na sisi tu wenyewe wa Tanzania tupambane tunavyokuwa na vya kwetu, kama kimekuwa kizuri tukipambanie ili kiweze kutuletea manufaa, kwa sababu anapotoka msanii wa kwetu Tanzania kwenda kuwakilisha mbele, basi unajua ni kitu kikubwa sana kwetu, tunazidi kuvuka mipaka. Kwa maana hiyo sisi kama sisi wenyewe tupendane, tushirikiane ili tuweze kusupport vya kwetu. Kwa mziki wowote ambao utakuja, kama ni bolingo, kwa sababu kama unajua bolingo ni mziki wa Kongo, lakini Tanzania nao tunaocheza na tuna wasanii wetu wakubwa na wanafanya vizuri kupitia mziki huu wa bolingo. Umeona mapiano ni mziki wa South Africa na hapa kwetu Tanzania watu wanafanya mapiano. Kwa maana hiyo ni jinsi gani mziki ukiwa mzuri kokote tu unafanyika. Kwa maana hiyo hata sisi singeli ya kwetu tukiifanya vizuri, tukiiboresha zaidi, tutapata makolabo kutoka nje na mziki utapenya zaidi.
Bana, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapata kolabo nyingi kutoka kwa wasanii wa Bongo Flava. Tumeona umefanya kolabo na Kara Jeremiah na wasanii wengine baadhi wa Bongo Flava. Wewe unadhani kwa nini kolabo za wasanii wa Singeli sio mingi sana kama kulinganisha na kolabo za wasanii wengine?
Kwanza kikubwa zaidi kwanza ni nidhamu. Hata mimi mwenyewe naangalia msanii gani wa singeli wa kufanya naye. Siwezi tu kukurupuka kwa sababu msanii ametoa wimbo wake ameiti.
Wewe mwenyewe umeona wasanii wa Singeli wanatoka, lakini mwendelezo wao unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo huwezi kukurupuka tu kufanya na kazi na mtu alafu ambaye unajua kabisa je, au hujui huyu mwendelezo wake mzuri. Wapo wasanii wa kufanya nao kina Msaga Sumu, au sio bwana? Unaona kabisa wamefanya vizuri, yani wamevuka mipaka, wapo sehemu kubwa. Umeona hata mimi mwenyewe najivunia kuwepo kwa Msaga Sumu, au sio bwana? Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nina kiu ya kufanya naye, au sio bwana? Kwa hiyo mtu kama huyo naweza nikamfikiria kwenye nafsi yangu niweze kufanya naye, au sio bwana? Lakini sio msanii tu atoke juzi ameiti wimbo wake kwa sababu ana trend, basi na mimi ndo ngakurupuka kwenda kufanya naye. Mimi naangaliaga mziki wangu mzuri, uwe umeiti mkubwa au uwe katikati, lakini ni mashabiki zangu wameupokea, wamesikiliza, wamelizika, naendelea na mziki kufanya.
Okay, swali la
Usishushe chini, miguu yote juu, usishushe chini, miguu yote juu, usishushe chini, nikienda kule sawa, kirudi huku sawa, nikienda kule sawa, kirudi huku sawa, nikiinama sawa,